بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa, kwani ni wengi ambao waliweka nia ya kuidiriki na kuiswali swala hii ya magharibi kwa jamaa, lakini hawakuweza kufanya hivyo, ima ya kisheria au wengine hawana hata dharura, wameamua tu kuachana na swala, hawakuona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe, Allah ametupa taufiki ya kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, vikao ambavyo huwa havipendwi na nafsi. Nafsi huwa haipendi vikao vya kheri. Unapoibana na kuilazimisha nafsi yako na ikawa ni yenye kubakia katika kheri, ikabakia kwenye vikao kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia shaitani huwa hapendi kuona watu wanakaa katika vikao kama hivi wanapata faida, wanakaa katika vikao kama hivi wanapata thawabu. Shaitani huwa hapendi. Sasa unapopambana na ukamshinda shaitani, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu masail aljahiliya, leo tutaanza almas'alatu athaminatu wat-tis'un, Masala ya 98 yenye kichwa cha habari kinachosema iftikharuhum bisanaihim ala man dunahum fi dhalika. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwaga nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, ni iftikharuhum bisanaiihim, ni kujifakharisha kwa kazi zao walizokuwa nazo. Ala man dunahum, kwa watu ambao wako chini yao, fi dhalika, katika kazi hiyo. Aliftikharu bisanai'i, kujifakharisha kwa kazi. Kafili ahli arrihlataini, kama vile kitendo cha watu wa safari mbili. Ala ahli alharithi, kujifakharisha kwa wakulima, kwa kuwaona wakulima hawana maana, kwa kuwaona wakulima kilimo chao hakina maana. Kwa hiyo kwa kuwa wao walikuwa wanasafiri mara mbili kwa mwaka, basi wanawadharau wale ambao wao ilikuwa kazi yao ni kulima. Sharhu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anasema al-iftikharu bis-sanai'i, kujifakharisha kwa kazi. At-tajiru yaftakhiru bitijaratihi, mfanyabiashara anajifakharisha kwa biashara yake. Ala alharfi, kwa mfanyakazi. Wa ala najari, na kwa fundi seremala. Wa ala alhaddadi, na kwa mfua vyuma yule anayechomelea. Walmuwadhafu, na mfanyakazi, yaftakhiru biwadhifatihi, anajifakharisha kwa wadhifa wake, anajifakharisha kwa kazi yake. Ala man dunahu, kwa wale walioko chini yake, minal muwadhafina, miongoni mwa wafanyakazi. Haya ni mambo ambayo walikuwa wanayo watu wakati wa ujinga. Haya ni mambo ambayo walikuwa nayo Mayahudi na Manaswara, kwamba mwenye kazi nzuri anajifakharisha kwa yule ambaye kazi yake si nzuri, au bosi anajifakharisha kwa wale ambao anawasimamia na kuwaongoza, anajifakharisha. Kwa kila mwenye kazi anajifakharisha kwa kazi yake, na hasa kwa wale ambao anawaongoza, kwamba mimi ndiyo bosi bwana, mimi ndiyo mkubwa wenu, mimi ndiyo kiongozi wenu katika kazi. Wa hakadha. Almuslimu la yahtaqiru man huwa dunahu, Muislamu hatakiwi kumdharau mtu ambaye yuko chini yake, yule ambaye unamuongoza. Hata kama wewe kweli ni bosi, hata kama wewe kweli una uwezo mkubwa, maadamu na sifa ya kwamba wewe ni Muislamu, hautakiwi kumdharau Muislamu mwenzako. Bal la yahtaqiru nnasa umuman, bal Muislamu hatakiwi kuwadharau watu kwa ujumla wake. Kila mmoja ana utukufu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ana bidii yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja anajitahidi kwa vile atakavyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yahtaqiru almuslimina, vipi nafikia mahala mtu anawadharau Waislamu liajili Hirafihim, kwa ajili ya kazi zao. Ukamwona kwamba kazi yake ni dhalili, kazi yake ni ya chini, kazi yake haina kipato kikubwa. Wa annaha duna hirfatihi, kwamba kazi yake iko chini ya ile kazi yake, kazi yake ni bora kuliko kazi ya mtu mwingine. Hadha min umuri aljahiliya. Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema tabia hiyo ni miongoni mwa mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara. Kama dhakara Allahu an Quraishi, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Makuraishi, fi rihlataini, kuhusiana na safari mbili. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala an'ama ala Quraishi birrihlataini atijariyataini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha Makuraishi kwa safari mbili za kibiashara. Rihlatu shita ila Yaman, safari ya kwanza ni safari wakati wa masika kuelekea Yaman kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Wa rihlatu saifi, ngazi ila Shami, kwenda Shamu. Kwa hiyo Makuraishi wao walikuwa wana safari mbili katika mwaka, na safari hizo mtu akisafiri anakwenda anafanya biashara, anarudi akiwa na faida kubwa. Akija kusafiri tena safari ya pili, anakwenda anafanya biashara, anarudi na faida kubwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanasafiri litijara, kwa ajili ya biashara. Fahum yaftakhiruna ala nnasi, wao wakawa wanajifakharisha kwa watu, biannahum ashabu rihlataini, kwamba wao ni watu wa safari mbili kwa mwaka. Wanajifakharisha kwa wale ambao hawakuwa na uwezo wa kusafiri, wanajifakharisha na kujiona ya kwamba wao ni bora kuliko wale ambao wao hawana uwezo wa kusafiri. Wayaftakhiruna ala man dunahum min almuzari'ina, na wanajifakharisha kwa wale ambao wako chini yao kiuwezo miongoni mwa wakulima, wa ahli alharth, kwa wanajifakharisha kwa wale ambao wao ni wakulima. Wa hadha yatanawalu kulla man iftakhara bisana'atihi au wadhifatihi ala man dunahu. Sheikh anasema na hili linajumuisha na hili linakusanya kila mwenye kujifakharisha kwa kazi yake, kwa cheo chake, kujifakharisha kwa wale ambao wako chini yake. Fal insanu la yastakbiru, mwanadamu hatakiwi awe ana kiburi. Kwa nini unakuwa na kiburi kwa sababu ya kazi yako? Kwa nini unakuwa na kiburi kwa sababu ya uwezo wako? Unasahau ya kwamba uwezo huu amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasahau kazi hiyo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiamua anaweza akakuondolea wakati wowote. Vipi sasa unakuwa ni mwenye kufanya kiburi kwa kitu ambacho umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Akiamua anaweza akakuondoshea. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, tanaqusuhum liman hirafuhum wa sanai'uhum laysat mithla hirafi ashrafihim. Na miongoni mwa hayo ni kuwaona wana mapungufu wale ambao hawana kazi kama kazi zao, Kuwaona wana mapungufu wale ambao hawana uwezo kama uwezo wao. Kalhaddadina, kama vile wafua vyuma wanaochomelea, wanajarina, na mafundi selemala, kwamba hawa ni watu duni kutokana na kazi zao hazina pesa nyingi. Wa hadhihi khislatun, na tabia hii la tazalu mawjuda, haiachi kuwa ni yenye kupatikana fi baadhi nasi, kwa baadhi ya watu. Leo unaweza ukawakuta kwamba mtu anajifakharisha kutokana na kazi yake, na anawaona wale ambao wako chini yake kikazi, anawaona ni watu ambao hawana maana, anawaona ni watu ambao ni watu duni, anawaona ni watu ambao hawana thamani katika jamii. Wa min hadha albabi, na katika mlango huu unawahusu vile vile alladhina yahtaqiruna a'immata almasajidi, na mlango huu vile vile unawahusu wale ambao wanawadharau maimamu wa misikitini, walmuadhinina, na waadhini, maa anna wadhifata alimami, pamoja na kwamba kazi ya uimamu hiya afdalul wadhaifi, ni kazi bora kuliko kazi zingine. Wa hiya amalu rasuli sallallahu alayhi wasallama, uimamu ilikuwa ni kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika wadhifatu almuadhdhin, na vile vile kazi ya kuadhini. Fa ashrafu wadhifatu, kazi iliyokuwa ni bora sana, hiya wadhifatu limami walmuadhdhin, ni kazi ya uimamu na kazi ya kuadhini. Fahuma ashrafu min amali alwazir. Sheikh Fauzan anasema kazi hizo mbili ni bora na ni tukufu sana kuliko kazi ya uwaziri. Wa ashrafu min jami'i al-a'mal, na kazi ya uimamu na kazi ya uadhini ni bora kuliko kazi zote. Kama unataka kujua kazi ambayo ni bora kuliko kazi zote katika ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwaongoza watu katika swala, ni kuwaswalisha watu, imam. Ndio Sheikh anasema kuhusiana na mlango huu wanahusika wale ambao wanawadharau maimamu wa misikitini. Na hii ndio kweli, maimamu wa misikitini wanadharauliwa na jamii na wanaonekana ni watu ambao hawana maana, na wanaonekana ni watu ambao hawana heshima, na inaonekana ni kazi mbaya. Leo anaweza akaja mtu nyumbani kwako, ni imamu wa msikiti, anataka kuoa, unaweza ukamkatalia kwa sababu ya kazi yake. Unafanya kazi gani bwana? Anafanya mimi ni imamu bwana, naswalisha katika msikiti fulani. Ah, wewe imamu, siwezi nikakupa mtoto wangu. Yaani unakataa kuozeshwa kwa sababu tu wewe ni imamu wa msikiti fulani. Kutokana na jamii namna inavyoelewa vibaya, na kutokana na jamii namna inavyokuwa na ufahamu mbaya ya kwamba imamu ni mtu wa kudharauliwa, imamu ni mtu wa chini katika jamii. Atakuwaje imamu ni mtu wa chini na ndiyo mtu ambaye anawaswalisheni, ndiyo mtu ambaye anakuongozeni katika swala zenu ili muweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huyo ni mtu muhimu katika jamii. Jamii inatakiwa imuone imamu ni mtu wa muhimu sana. Lakini vile vile jamii inatakiwa imjali imamu.
Lakini leo ni maimamu wangapi ambao wanaishi katika maisha magumu? Maimamu wanaishi katika mazingira ya kutatanisha. Maimamu wanaishi katika maisha ya kubangaiza. Kwa hakika hili si jambo la sawa. Imamu anatakiwa aheshimiwe, imamu anatakiwa aangaliwe vizuri, imamu anatakiwa posho yake iwe ni posho nzuri, ili hata anaposimama hapo mbele kuswalisha hana mawazo ya kufikiria kunako na matumizi yake, hana mawazo ya kufikiria nitaendaje nyumbani, hana mawazo ya kufikiria leo familia watakula kitu gani. Lakini maimamu wengi wanaishi katika maisha magumu, maisha ya kusikitisha kabisa, kwa sababu wanaonekana na jamii ni watu ambao ni duni. Lakini vile vile waadhini, mtu anayeadhini anaonekana ni mtu duni, ni mtu ambaye hana maana, ni mtu ambaye anatakiwa kudharauliwa. Sheikh Fauzani anasema katika kazi nzuri na zenye heshima na zenye malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hizi kazi mbili, kazi ya uimamu na kazi ya kuadhini. Ndugu zangu katika imamu, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni watu kudharauliana kwa sababu ya kazi, ni watu kudharauliana kutokana na uwezo alionao mtu wa kipesa, anamdharau yule ambaye hana pesa. Tabia hii ilikuwa ni tabia za Mayahudi na Manaswara, ni mwenye kumdharau Muislamu mwenzake. Ndiyo maana Waislamu wanasimama katika safu moja, awe mtu ni rais, awe mtu ni waziri, awe mtu ana cheo kikubwa, au awe ni tajiri, lakini anasimama safu moja na maskini, anasimama safu moja na mtu wa kawaida, kwa sababu katika Uislamu hakuna kudharauliana, watu wanaheshimiana. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa hakika Waislamu wanatakiwa wajiepushe na tabia hii ya kudharauliana kwa sababu tu ya uwezo wa mtu aliyokuwa nao, kuwadharau wasiokuwa na uwezo, kuwadharau wasiokuwa na kazi nzuri, na kuona kwamba mtu huyu bwana huyu hana hadhi hata ya kusema na mimi, mtu huyu hana hadhi hata ya kusalimiana na mimi. Yani kutokana na kazi yake ilivyokuwa kubwa na kutokana na wadhifa wake na kutokana na madaraka aliyokuwa nayo, ana wadharau watu wengine mpaka anashindwa hata kusalimiana na watu wa kawaida. Yeye atasalimiana na watu wa saizi yake, atasalimiana na wafanyabiashara wenzake, atasalimiana na wenye mali kama yeye. Kawaida hayuko tayari kusalimiana nao, atawasalimia kwa mbali na kwenda zake. Hii ujinga ambazo Waislamu kwa hakika hawatakiwi wawe na tabia hizi, kwa sababu tabia hizi si tabia njema. Muislamu anatakiwa akae mbali na mambo kama haya kwa ajili ya kuto kujifananisha na watu wakati wa ujinga.